Tuombe. Bwana, usikilize sala zetu sisi. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Consolata uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaombayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Consolata apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Consolata apumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu ndugu yetu, huyu Yesu aliyeshinda mauti, yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu. Tunapoingia kanisani ili tupate kumwombea ndugu yetu Consolata, tumkabidhi kwa Bwana aliyemleta kama zawadi kwetu, na Bwana apate kumpokea, ampe tuzo ya uzima wa milele. Karibuni tumuombee kanisani. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu mtumishi wako Consolata ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu marehemu wengine wa familia hii.
Na marehemu wengine wote ndugu zetu. E Bwana, uwasamehe kwa wema wako dhambi zao zote, upokee kazi zao njema. E Bwana, tuombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Consolata. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha za uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbusha daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utukufu, katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, ili tufike salama katika ufalme wako. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Consolata apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Marehemu wote wa familia hii wapumzike kwa amani. Consolata, uandikwe ishara Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Wajukuu wote wa kike kwa wa kiume wote tushike taji letu moja. Wanapoweka tulia, basi watakuwa nakuja Mwefa family. Mwefa family wanapoweka Mwefa family watakuwa wanakuja jumuiya ya Mbeya na pamoja na Matundasi. Jumuiya kutoka Mbeya. Haya ni mwili tena. Mkate mmoja. Majirani kutoka Mbeya mjini pamoja na Matundasi. Yoyote aliye karibu. Marafiki na majirani. Asante sana. Naomba walete waliotuandalia nyumba marehemu, wataalamu. Haya, serikali mtaa pamoja na kutoka Mbeya. Serikali ya hapa pamoja na serikali kutoka Mbeya mjini. Wawakilishi, mheshimiwa diwani yuko hapo. Sawa, si serikali ile tu na uzuri wake mwenezi yupo hapo. Vitukuu niliita sana, sio niliruka, niliita vitukuu. Sio niliruka, na najitoa kwenye hilo. Vitukuu. Kama mkuweka naomba mje muweke. Vitukuu. Haya, naomba niwalete kamati. Kamati ya mazishi. Malizia kitukuu. Kamati ya mazishi, mwakilishi.
Tuliosimama mbele yenu ni wawakilishi wa mbunge wa mkoa wa Mbeya, mbunge viti maalum, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mary Prisca Mahundi. Amepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, na tangu jana tulikuwepo nyumbani pale Mbeya, na hata leo asubuhi tumetoa salamu za rambirambi pale, lakini vitu vingine kama vyakula vilitangulia hapa. Anawapeni pole sana, yuko pamoja na ninyi, mpokee salamu zake za pole.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Masache Njelu Kasaka amenituma niwape salamu za pole. Anasema poleni sana kwa wafiwa wote, lakini kutokana na majukumu ya kiserikali alitamani kuwa nanyi, kwa bahati mbaya amekosekana, na kama ambavyo ni desturi yake na ni tabia yake huwa hakosekani kwenye misiba, nadhani wote tunajua, lakini kwa sababu nipo ninamwakilisha na amenipa bahasha hapa kwa ajili ya kutoa kwa wafiwa. Anasema poleni sana